Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahibati fillah, sote twaelewa kwa ya kwamba tulikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini maa alasaf alshadid mwezi huo tayari umeshatuaga na kuondoka. Vipi tutakavyoishi baada ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan? Hanian liman qada ayyama Ramadhan fi taati llah, pongezi kwa yule mtu ambaye aliyemaliza masiku ya Ramadhani hali ya kuwa akiwa katika taa zake Allah subhanahu wa ta'ala, na huku akikesha masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa yale ambayo ni ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hanian liman kharaja Ramadhan wa qad tatahhara qalbahu, pongezi kwa yule mtu ambaye Ramadhani imekuja kuondoka hali ya kuwa nafsi yake tayari imeshasafika kutokamana na madhambi, kutokamana na uchafu ambao ulikuwa umeganda katika nafsi. Ya hasrata, hasara iliyoje kwa yule mtu ambaye Ramadhani imeingia na kumwondokea hali ya kuwa akiwa katika hali ile ile, wala hajabadilika na wala hajapata msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala, na wala matendo yake ambayo ameyafanya katika mwezi mtukufu Ramadhani yakawa si yenye kukubaliwa. Hasara iliyoje! Ewe ndugu yangu katika imani, ewe ambaye umezoesha nafsi yako katika taa zake Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi mtukufu Ramadhani, basi usije kuirudisha nafsi yako nyuma na kuanza kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala baada ya mwezi mtukufu Ramadhani. Ewe ambaye ulielea nafsi yako katika swala, kuswali swala katika wakati wake, kuswala swala tano katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wallahi la tatruku sala, usiiache swala baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ewe mtu ambaye ulielea nafsi yako katika kukisoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, basi usije ukaigura Qur'ani baada ya mwezi kutuondokea. Katika makosa ambayo watu wengi wanapenda kuangukia, ama katika makosa watu wengi wanaangukia, ni watu kufanya khas mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ndio mwezi ambao ni mwezi wa taa zake Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ndio mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala anafaa kuabudiwa, kuwa ndio mwezi ambao watu wanafaa kufunga, kuwa ndio mwezi ambao unafanya mambo yote ambayo ni ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni makosa ambayo watu wengi tunafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi ambayo iko kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Sasa sio tufanye khas mwezi mmoja wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ndio mwezi ambao unafaa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ndio mwezi ambao unafaa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ndio mwezi wa kuweza kufanya yale yote ambayo ni ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu katika imani, jaribu yale yale maisha ambayo ulikuwa ukiishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi chukua yale yale maisha uishi nayo hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuswali kwa wakati, tusome kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi mpaka wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kutuchukua. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wametakabaliwa somo zao. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wataendelea kuishi katika maisha yale ambayo tulikuwa tunaishi ndani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.